Tunakwambia Sheli ni chaguo la mafundi bingwa duniani kote, tukiwa tunajivunia miaka 16 ya ubora duniani ambao sasa wapo hapa nyumbani. Wanatupeleka moja kwa moja kwenye ndani ya 18 na tunaanzia tulipoishia jana.
Yes.
Jana tumeona Mkwakwani kule Tanga, mnyama ametwaa ngao ya jamii.
Naam.
Yeah. Hayawi hayawi hatimaye amekuwa. Oscar, ulifuatilia mtanange wa jana mpaka kuona mnyama anatoa ile ngao ya jamii.
Naam.
Tupe mtazamo wako kuhusiana na mechi ya jana ya fainali.
Ilikuwa ni mechi dhidi ya timu iliyokamilika. Ilikuwa ni mechi kati ya timu iliyokamilika dhidi ya timu inayojitafuta tafuta.
Iliyo kama
Simba bado wanajitafuta tafuta sana. Pale hakuna timu, kuna wachezaji tu. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa sana ya kiufundi ya kufanya kuweza kuitengeneza timu. Young Africans wana wachezaji na wana timu. Wana vitu vyote ambavyo vimekamilika. Kiukweli ukijaribu kutazama kwenye mchezo wenyewe utasema tu timu bora imepoteza mechi jana na timu inayojitafuta tafuta imeweza kushinda jana na kuweza kushinda ngao hiyo ya jamii.
Nini kimeifelisha Yanga? Ni nini kimekipa ushindi hiyo inayojitafuta ambao ni Simba?
Kuna vitu vingi kimtazamo. Kwanza kuna maamuzi ya michezo yote tu kwa ujumla. Kama tungekuwa na waamuzi wazuri, Simba wasingecheza fainali. Simba wangetoka kabisa kule wakati wamecheza na Singida Fountain Gate. Kwa hiyo hata fainali wasingefika. Lakini pia ukijaribu kutazama mechi ya jana, ilikuwa na matukio mengi sana ambayo mwamuzi alichanganya vitu. Kwa mfano, kulikuwa kuna penalty ambayo Simba walistahili kupata jana, na hasa kwenye attempt ya Kibu Denis dhidi ya Khalid Aucho. Aucho alikuja akaenda akamuingia Kibu Denis ambaye alikuwa anamiliki mpira na yuko ndani ya box. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni tukio ambalo Simba walistahili kuweza kupata mkwaju wa penalty. Kama mkwaju ule wa penalty ungetokea, possibly hali ya mechi ingebadilika, tusingeweza kufika huko ambako tumefika. Lakini kulikuwa kuna tukio la Yanga kunyimwa goli, na hasa attempt ya pili ya kipindi cha pili ambayo ilimuhusisha Clement Mzize ambaye alikuwa anashambulia kutokea pembeni kushoto, ambaye mwamuzi aliashiria kwamba Mzize ameotea. Mimi kwa jicho la kwangu la kutazama mechi live, lakini pia nimepata nafasi ya kurudia mara nyingi video au marudio ya lile tukio, kwangu mimi ile hakustahili kuwa offside, na goli ambalo alifunga Jezi Moloko lilipaswa pia kuwa goli. Kwa hiyo kama Yanga angepata lile goli, labda tusingefika huku tulikofika na mambo yangeweza kuwa tofauti. Lakini pia kuna mikwaju ya penalty yenyewe ambayo ilienda kuamua. Mlinda mlango Al Salim alifanya kazi kubwa sana kwenye mechi nzima kiujumla, lakini ali take advantage na riski ambayo ilimlipa. Alivunja kanuni ya upigaji wa penalty kwa kuwahi kutoka kabla penalty haijapigwa. Mwamuzi msaidizi, hii nadhani ni kwa makusudi kwa sababu alikuwa yuko pale. Yaani sioni namna gani inakuwa bahati mbaya. Kwangu mimi lile ni tukio la makusudi, kwa sababu mwamuzi msaidizi shughuli yake kubwa kwenye upigaji wa penalty kwenye hizi kanuni mpya ni kuangalia mlinda mlango kasimama sawa. Sio kitu kingine chochote. Ni kuangalia positioning ya mlinda mlango kabla ya mpira kupigwa. Kwa hiyo kama hiyo ndio shughuli yake kuu, hana shughuli nyingine. Kama anatafuta faulu, anatafuta kona, anatafuta mpira wa kurushwa. Kama alikuwa yuko pale kwenye mita 12 na shughuli yake kuu ni hiyo, na penalty haikuwa moja, zote nne, ili ni kosa la makusudi. Kwa hiyo kwa makusudi pia ya mwamuzi ikatupa matokeo ambayo yametokea. Haya ndio matukio ambayo kwa haraka haraka kwangu mimi aliweza kuaffect aina ya matokeo ambayo yamepatikana jana.
Kwanza nimefurahi kwamba Oscar ameongea vizuri sana, ameongea vizuri, lakini kwa upande wangu mimi narudi kwenye mchezo wenyewe, dakika 90 za mchezo. Adela, kuna makosa ambayo yamefanywa na kocha.
Wa Yanga ya wazi kabisa, na nitakuelekeza. Kwanza hatukuwa na mtu ambaye, hatukuwa na forward ambayo kiuhalisia tunakaa hivi tunasema sasa muda wote tunapata goli, kwa sababu Mzize mimi namkubali sana, lakini nadhani bado kuna ule utulivu wa unapokuwa sasa unalifesi goli, kuna utulivu, wachezaji wakubwa wanatulia, anachagua sehemu pa kupiga, na ndio maana kuna mmoja alikuwa yeye na kipa akajaribu kuplace pembeni, kipa akachukua, ambako ule mpira kikawaida kukutana na wachezaji mabingwa lile tayari lilikuwa ni goli la wazi, mwana bana. Lakini cha pili, hata hiyo hilo goli ambalo unazungumza offside, ambayo refa alisema ni offside na haikuwa offside, ambayo Mzize alitembea nao mpira, baadaye akaja akaipiga kama V ikaja ndani huku Morocco akamalizia. Angalia jinsi Mzize alivyokuwa anakimbia na ule mpira, alikuwa anapepesuka, ni kama haamini kama yuko kwenye nafasi ambayo anatakiwa atulie afunge. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja kubwa sana ya Aziz Ki kuingia mapema pale katikati, ambaye Aziz Ki sisi tunajua kwamba muda wowote akipata nafasi miguu yake ina nguvu, atapiga au tunaenda tukapata goli la mapema. Lakini kingine ambacho amezungumza Oscar ni kweli. Baada ya kufika kwenye upande wa matuta, nilishangaa kuona kocha amempanga Aucho apige tuta. Aucho, kwa sababu hizo presi zake za ndani tu ya uwanja, presi zake zile anazopigaga zinakuwa kiuhalisia hazinaga uhakika.
Imeshinda.
Unajua Aucho ni mmoja kati ya beki ambaye anakaba sana.
Kiungo yani ambaye ndio.
Anakaba sana. Yaani katika swala la kukaba, anakaba kwa kichwa, mikono, anatumia kila nguvu unaoijua wewe. Lakini kwenye kuplace kiuhalisia mimi siwezi kumpa hizo max. Kwa hiyo penalty inahitaji watu ambao wanaweza kupiga kwa kuplace, yani ambao wanaweza kuplace vizuri. Ndio maana alivyonyanyuka tu Aucho, tulikuwa tuko na Oscar anaangalia ule mpira. Nikamwambia amekosa. Nikajua tu anakosa. Umeelewa vizuri?
Lakini kunaweza kuwa kuna excuse kidogo, Baba Levo.
Yeah.
Mimi na kwenye penalty na hasa za Yanga nalaumu vitu viwili. Cha kwanza ni hicho ambacho nimekizungumza cha mwamuzi msaidizi kutotaka kuona, yani hakutaka tu kwenye lile
Kuto nanili.
Kwa
tukio.
Yes.
makusudi.
Kwa mimi kwangu ni maksudi, sio kosa la bahati mbaya. Kosa la bahati mbaya linaweza kutokeza mara moja.
Yeah.
Unaona kwa mfano ile offside walioishika kama offside, unaweza usipeleke lawama sana kwa sababu mpira ulikuwa unatembea.
Yeah. Yeah.
Penalty mpira umetuama na shughuli yake amesogea karibu anaangalia.
Adela yule kipa.
Halafu ni penalty 4.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.